Kiukweli mimi naishi na mama. Baba yangu toka niko mdogo ameniacha. Kwa mama uwezo wake ni mdogo. Mimi inabidi niende machimboni nikafanye kazi. Yaani nilikuwa sina lengo la kwenda huko. Ila ilinibidi kwa hali jinsi ilivyo ngumu. Na sasa hivi kama hivi nilivyorudi shuleni na nahakikisha nataka nipambane ili nipate kazi maalum, niwasaidie familia yangu na jamii kwa ujumla.
Hali ya wazazi wangu ilikuwa ni duni sana. Nikaamua kwenda baharini nikavue chochote nitakachopata niwasaidie wazazi wangu na mimi mwenyewe pia. Ndoto yangu nikifaulu kuwa pilot.
Meneja wa shule ya sekondari Ocean Juma Nchia amedai kuwa ufadhili huo umetokana na muungano wa taasisi tatu zikiwemo taasisi ya elimu ya Kalamu, shule ya sekondari ya Ocean na kituo cha taasisi ya elimu. Kwa pamoja vimeungana na kutoa ufadhili kwa watoto hao.
Tumempokea mwanafunzi Isa pamoja na Taufik kwa moyo mkunjufu na tukiamini kwamba wote wana njozi na njozi zao lazima zifike kule ambako wanalengwa.
Kuna watoto zaidi ya 1000 ambao wapo katika shule mbalimbali wakiwasaidia, na ni wahisani na wafadhili na watu wenye moyo wanapeleka pesa pale, then Kalamu Education Foundation wanakwenda kupeleka kwenye pembe nyingine.
Kwa mujibu wa ufadhili huo, wanafunzi hao watalipiwa ada kwa kipindi chote cha masomo yao na wazazi wao watapatiwa mahitaji ya chakula na futari kipindi cha mfungo wa Ramadhani. Nikiripoti kutoka Mtwara, naitwa John Kasembe wa Azam News.